Taarifa inasema kwamba mshambuliaji wa Azam FC Prince Dube anatarajia kukosa mchezo wa ligi kuu dhidi ya Dodoma Jiji utakaopigwa Oktoba 3 kutokana na kusumbuliwa na nyama za paja. Dube aliumia kwenye mchezo dhidi ya Singida ambao Azam ilishinda kwa jumla ya mabao 2-1 kwenye uwanja wa Azam FC Chamazi. Daktari wa timu hiyo Dr. Mbaruk Mlinga alifunguka kuwa Dube alipata majeraha kwenye misuli ya paja, wamempa mapumziko ya wiki moja. Baada ya hapo atamfanyia vipimo tena. Anasema Dube atakuwa nje kwa wiki moja na zaidi. Baada ya hapo atafanyiwa vipimo tena, hivyo ni vya wazi mchezo wa ligi unaofuata hataweza kucheza. Lakini pia kunako habari za michezo za kimataifa tunaambiwa Eto'o kuchunguzwa Kameruni kwa kashfa. Kashfa gani? Twende sawa. Ni kwamba polisi wa Kamerun wameripotiwa kufungua uchunguzi kuhusu madai ya mchezaji wa zamani wa FC Barcelona Samuel Eto'o aliyekuwa sehemu ya kashfa ya upangaji matokeo. Star huyo mwenye umri wa miaka 42 alishutumiwa kupanga matokeo katika mechi ya daraja la pili la Cameroon baada ya sauti yake kusikika kudaiwa kuzungumza na Rais Victoria United Valentin Nkwain. Kulingana na mtandao wa Camfoot, Eto'o ambaye amekuwa rais wa shirikisho la soka la Cameroon FACFOOT tangu Disemba 2021, inadaiwa aliahidi kuipandisha daraja la pili klabu ya Victorian United. Madai hayo yamekanushwa na Eto'o na Nkwain. Gazeti la The Guardian sasa limeripoti kuwa kutokana na barua iliyoonekana kwao, polisi wa Cameroon wameanzisha uchunguzi kuhusu madai ya matumizi mabaya ya mamlaka na rushwa. Bana, hizo ndo taarifa ambazo zipo bwana, tumsikilizie Eto'o itakuwaje. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi. Jina langu Ali Mshana, asante na kwaheri.